Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wapendwa Waislam, tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi mkarimu, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amefungua milango ya pepo, mwezi ambao ibada anayofanya Muislamu analipwa maradufu ya miezi mingine. Ndani ya mwezi huu, ndugu zangu Waislamu, inapatikana swala ya tarawih, haipatikani katika mwezi mwingine wowote. Ni swala maalum inayopatikana baada ya salati al-isha, qiyamu lail, ambayo Waislamu wanaswali kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, kumshukuru na kumwomba. Lakini cha kusikitisha, ndugu zangu Waislamu, Waislamu wengi hawajui fadhila zinazopatikana ndani ya swala ya tarawehe. Utawakuta watu baada ya isha wanaondoka, wengine anaswali rakaa mbili tu wanaondoka. Ukimuuliza anasema ni sunna. Kweli ni sunna, lakini ni sunna iliyokokotezwa na ni sunna ambayo haipatikani ndani ya miezi mingine isipokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia atakayeswali swala ya usiku pamoja na imamu mpaka akamaliza ile swala ya tarawehe, anaandikiwa kwamba amesimama usiku kucha. Subhanallah, ni fadhila ngapi ndugu zangu Waislamu kwamba ukiswali na imamu mpaka ukamaliza, ima imamu anaswali rakaa 8 au anaswali rakaa 23, wewe utakavyopenda mwenyewe. Kama unakwenda kwa msikiti wa rakaa 23 maliza na imamu. Unakwenda kwa msikiti wa rakaa 8 maliza na imamu. Utaandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kama vile umesimama usiku kucha. Kwa hiyo ndugu zangu, shime ndugu zangu Waislamu, tuhuishe visimamo vya usiku na hususan sala ya tarawehe ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutakabal amali zetu. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.